Miaka 50, 70, 80.
It's 50, 80, but the life after death is eternity.
Maisha ya baada ya kufa ni milele. Sasa uyaandae yapi?
Now you prepare now.
Yapi ya muhimu sana?
Them are very important.
Yapi ya kuangalia sana?
Which ones are important?
Na kwenye Wafilipi mtume, Wafilipi 3:20,
Philippians 3:20.
Soma.
Kiswahili cha kisasa kinasema, lakini sisi ni raia wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, wa mbinguni, na twatazamia.
Sisi ni raia wa wapi jamani? Raia wa wapi? Ongeza sauti. Unajua kuna watu kusema raia wa mbinguni, mbona mimi ni Mtanzania?
You know, I'm a Tanzanian.
Mimi ni Mchaga.
I'm a Chaga.
Mimi ni Msukuma.
I'm a Sukuma.
Nakwambia pamoja na Usukuma na Uchaga na Unyakyusa,
I tell you, together with being a Nyakyusa, Chaga, or Sukuma, you are not the citizen of the world.
wewe sio raia wa duniani. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tujifunze uraia wetu sio huu, ni wa kule.
We must learn that this is not our citizenship.
Mwingine akipata ile kitambulisho cha uraia wa Tanzania, sasa nimefurahia nimepata kitambulisho.
And if somebody gets the ID of nationality, that is of here, you are passing by.
Hicho ni cha hapa, unapita. Kuna siku utakuwa kaburini, hicho kitambulisho hakifanyi kazi.
There will be a day you'll be in the grave and that ID won't work.
Hakina kazi ukizikwa.
It has no work when you are buried.
Haleluya. Hello. Kuna kitambulisho ukiwa nacho sasa, hata ukiwa hai kinafanya kazi, ukifa kinafanya kazi, ukiwa mbinguni kinafanya kazi.
There is an identity when you have it now, even when you are alive, it works. When you die, it works. When you are in heaven, it works.
Kinaitwa uraia wa mbinguni.
It is called the heavenly citizenship.
Wote waliompokea aliwapa kibali, aliwapa kitambulisho, aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu.
All them who have received, he gave them favor, he gave them identity card, he gave them the power of being the sons of God.
Kuna mahali watu wanahitaji neno la uzima,
There is a place people need the word of life.
wanahitaji kujua kuna siku nitaondoka, itakuwaje?
They need to know there is a day I will leave. What will happen?
Kuna watu wana maswali, baada ya kufa tunaenda wapi?
There people have questions after we are dead, where are we going?
Nini kinaendelea? Inawasumbua.
What's going on? It troubles them.
Lazima niwape majibu kupitia madhabahu.
I must give them answer through the altar.
Ndio watu hawajui.
And people, they don't know.
Ndio maana watu wengi wanaogopa kufa.
That's why many people are afraid of death.
Anawaza sasa nikifa naenda wapi? Namwacha mama yangu, namwacha baba yangu, namwacha watoto wangu.
Where will I go? I'm leaving my mother. I'm leaving my father. I leave my children.
Anachanganyikiwa kabisa, nitakaa na nani huko?
He gets confused completely. And you stay there.
Lakini mtu anayejua ukweli huu, siku ikifika anaona anakokwenda, anaambia sitaki kurudi huku kwenu, hakufai kabisa, kule kunafaa kuliko huku.
But a person who knows this truth, when the day arrives, he sees where he's going. He said, I don't want to go back here. Here is more worthy than here.
Yes. Amina.
Ona watu wanaokufaga wakiwa hawana Yesu.
Look at people who are dying without Jesus.
Nenda hata hospitalini jifunze, nenda mochwari, utawakuta wengine wamenyoshwa, walikuwa wamekufa wamekunja ngumi,
Go even into the hospital, to the morgue. You'll find others are stretched. They were dead holding a punch.
amekufa huku anapiga ngumi, niache,
While he's punching someone, leave me.
ameenda.
And he's already gone.
Mwingine anakufa anarusha teke, unafikiri anamrushia nani?
Another one is throw a kick.
Anaona wanaompokea na hawataki, kwa sababu hata muovu hataki kupokelewa na mashetani.
Whom do you think that is kicking? He sees those who are receiving him and he doesn't want them. Because even an evil, wicked one does not want to be received by devils.
Lakini saa ikifika na ulikuwa duniani hujui safari ya mbinguni, yanakuja majamaa na mapembe kuchukua mtu wao.
But when the hour comes and you are in the world, you don't know the journey to heaven. And the guys with horn comes to take their person.
Twende nyumbani.
Let us go home.
Unaambia nyumbani wapi huko?
Where home there you saying?
Ndio unakuta mwingine amekufa anashangaa ametoa macho.
You find somebody is dead and people, they cover their eyes.
Inabidi watu wamuwahi kumfunika. Hello.
Hello.
Lakini mtu aliyemjua Yesu na hajaona, Paulo anasema kufa ni faida.
But a person who knows Jesus, he has seen. Paul is saying death is gain.
Kufa ni faida na kuishi ni nini?
Death is gain. And if you find someone like that, he knows the time to leave.
Mtu kama huyo ukimkuta anajua wakati wake wa kuondoka, na anawaambia watu karibu nitakwenda.
And he tells people, I'm about to leave.
Na anaweza akakwambia nilikuwa nakusubiri wewe.
And he might tell, I was just waiting for you.
Anakwambia niletee maji pale.
Give me water there.
Unaenda kuchukua maji, unarudi alishaenda.
You go take water, is already gone.
Amelala kama katoto kachanga.
Sleeping like an infant.
Kwa maana wakati wa kuondoka binadamu anajua anaenda wapi, ila hana uwezo wa kuzuia asiende.
Because the time of departure, human beings knows where they are going, but they cannot stop themselves not to go.
Watu wa leo imekuwaje leo?
People are saying, what have happened today?
Imekuwa hivyo hivyo.
It has been like that.
Hiyo ni Wafilipi 1 mstari 21.
Soma.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa natamani, endelea pale,
He said, I desire.
Anasema ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu
ikiwa kuishi kwa katika mwili kwangu kama mimi bulldozer ni matunda ya kazi kama hivi unavyoona, naponya watu, nafungua watu, nilikuwa kwa Dodoma kwenye kongamano la baraka.
ni matunda ya kazi,
Aha. Ndio kuishi kwangu.
Basi nitakalolichagua silitambui.
Nitakalolichagua silitambui.
Ninasongwa katikati ya mambo mawili.
Ninasongwa katikati ya mambo mawili.
Ninatamani
Natamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana.
kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu.
Lakini kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu.
Ndio.
Hello. Hello.
Hello.
Haya.
Anamalizia mstari 25. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahia katika imani.
Nitakaa na kudumu na nyinyi ili mpate kuendelea na kufurahia katika imani.
Ndio.
Ndio maana nipo. Lakini wewe nisipokufundisha
But if I don't teach you, I won't be doing well.
nitakuwa sifanyi vizuri. Lazima nikufundishe habari za mbinguni, lazima nikufundishe habari za hapa.
I must teach you about heaven, and I must teach you about here.
Mwingine alikuwa anauliza mtu akifa anaenda wapi?
The person was saying, if I die, where will I go?
Kuzimu ipo
Hell is there,
na paradiso ipo.
and paradise is existing.
Lazima ujue hivyo.
You must know that.
Kuzimu ni kituo kabisa ambacho kina mateso, lakini sio jehanamu.
Hell is the station that has torment, but it's not hell.
Ni kituo cha kusubiri kwenda jehanamu.
It's a station of waiting to go to hell.
Paradiso ni kituo kabisa.
Paradise is a station.
Paradiso sio mbinguni, ni kituo cha kusubiri kwenda mbinguni.
Paradise is not heaven. It's a station of waiting to go to heaven.
Ni kituo cha raha.
It's a station of rest.
Ndio panaitwa mahali pema peponi.
That's why it is called a well in peace paradise.
Yule mwizi akaambia na Yesu, yule mwizi akaambiwa na Yesu,
That that devil told by Jesus, today you'll be with me in a good place, not in heaven, a paradise.
leo hii tutakuwa na mimi mahali pema peponi, sio mbinguni, peponi. Kuzimu ipo
There is hell
na paradiso ipo, jehanamu kupo na mbinguni kuko.
and there is paradise. Hell is there and there is heaven.
Siku moja watu walikuwa na maswali kama watu wa dunia hii,
One day, people had the questions like these people of the world.
wakawa wanajiuliza.
They were asking, and Jesus said, there was a man,
Ndio Yesu akasema palikuwa na mtu, sio mfano, sio hadithi.
not an example, it's not a story.
Sehemu nyingine kwenye mfano akatoa mfano, akawapa fumbo.
Other places say he gave an example. He gave them a parable.
Hapa sio fumbo, anasema kilichotokea.
Here is not a parable. He's saying what happened.
Ndio. Palikuwa na mtu tajiri na maskini Lazaro.
There was a man rich and poor man Lazarus.
Walikuwepo.
They were there.
Tena walikuwa kipindi gani?
And they were not in the times of Jesus.
Sio kipindi hiki cha Yesu. Walikuwa kwenye kipindi cha Musa.
They were on the times of Moses.
Yesu anayajua hayo, anawafahamu hao, maana yeye alikuwa ni Bwana na alikuwa ni Bwana kabla hajakuwa na mwili.
And Jesus knew them. He knows them. For he was the Lord. And he was the Lord. Before he had the body,
Alivaa mwili tu,
Ndio.
he just wore the flesh.
lakini alikuwepo milele na milele.
But he was in eternity.
Kwa anajua kila story.
So he knows every story.
Akasema kuna story ambayo ni story halisi.
He said there is this story, which is the true story.
Palikuwa na tajiri
There was a rich man and a poor man.
na maskini anaitwa Lazaro.
called Lazarus.
Yes.
Yule maskini akawa anatamani kula makombo, na anabebwa anawekwa mlangoni kwa tajiri, na mbwa wa tajiri, mbwa wa tajiri wanalamba vidonda vya maskini, wanalamba vidonda, vinatoa damu, wanalamba.
That poor man desired to eat scraps. And he was carried to be brought to the gate of the rich. And the dog of the rich, the dog of the rich man will lick his sores. They were licking his sores and releasing blood, but still there.
Tajiri anamwangalia maskini, lakini huyu tajiri hakwenda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake, alienda kuzimu kwa sababu aliutumia vibaya kwa anasa.
And the rich was looking at the poor. But this rich man, he did not go to hell because of him being rich. He went to hell because he used it badly with luxuries.
Na huyu maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini wake, alienda mbinguni kwa sababu ya kumcha Mungu kwake.
And this poor, he did not go to heaven because of his poverty. He went to heaven because of the fear of the Lord that he had.
Ndio.
Usiogope kuwa tajiri.
Do not be afraid of being rich.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Biblia inasema siku moja huyu maskini akakata roho.
The Bible says, one day this poor man died.
Hebu sema akafa.
He died.
Alipokufa yule maskini, ona hadithi iliyopo hapa.
And when that poor man died, look at the story that is here.
Alipokufa yule maskini, hebu sema maskini.
When that poor man died, say poor man.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Alipokata roho tu, saa ile anakata roho, Bible inasema malaika wakamchukua.
When he died, the moment he died, the Bible says the angels took him.
Si ndio imeandikwa?
Hiyo Luka 16:19.
Soma.
Anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi.
Haya, wangapi wanataka hiyo? Wanataka wajifunze habari hizo. Wangapi wanapenda kujua habari hizi za mbinguni?
How many would like to
Yes.
Wangapi wanapenda kujua wao ni wageni sio wenyeji?
know this news of heaven? How many like to know that they are strangers and not natives?
Ni muhimu sana.
Very important.
Nitakuwa sikupendi nisipokufundisha haya,
I will not love you if I don't teach you this.
kwa sababu jirani yako hajui ataondoka lini, na wewe haujui jirani yako ataondoka lini.
Because your neighbor, he doesn't know when he will leave. And you don't know when your neighbor will depart.
Neno hili ni baraka kwako.
This word is the blessing to you.
Yes.
Soma. Soma.
Tajiri aliyekuwa anavaa nguo za rangi ya zambarau
Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa anavaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Maskini mmoja jina lake Lazaro anawekwa kwenye mlango wake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka. Ndio
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika. Hebu sema akafa.
He died.
Kafa.
Wakati watu wanashangaa wanalia, ui, ameenda.
People are crying. He is gone.
Haleluya. Yeye halii, anabebwa na malaika.
Hallelujah. He was not crying. He was carried with the angels.
Yes.
Huku ndugu analia, ameweka mikono kichwani, yeye anashangilia ushindi.
Their relatives are crying, but he is celebrating for his victory.
Ndio.
Kuna fumbo kubwa sana hapo kwa ndugu zetu wanaondoka.
There is a big parable there to our brethren and sisters who are living.
Wewe unaweza kuona garagara, mwenzako anasema angejua niliko huyu
You might be rolling. Your fellow says that if only he knew where I was, he would have never cried.
wala asingelia.
Yes.
Endelea.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika,
Maskini alikufa akachukuliwa na kina nani jamani?
na malaika,
Sema na malaika. Alikufa akachukuliwa na kina nani?
na malaika,
Nani alimchukua?
He died and be taken by the angels.
malaika
Malaika ni roho, ni mwili?
Are angels body or spirit?
Wako rohoni, wako mwilini.
Are they in spirit or in the flesh?
wako rohoni.
Anapokufa mtu roho ikachukuliwa na malaika, mwili ukazikwa na watu.
When somebody dies, the spirit was taken by the angels. The body was
Yes.
Lakini huyu mtu alikufa, uhai ndio umetoka, lakini uzima bado upo.
buried with people. But this person, he died, his life was out, but life still was in him.
Ndio.
Endelea.
Mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Malaika wanaenda naye, sio ndege, sio Precision, sio Tanzania Air, sio Dubai Air, malaika
Not a plane, not Precision, not Air Tanzania, not Dubai Emirates, the angels
Yes.
na mabawa yao
with their wings flying
Ndio.
mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu,
up to the bosom
Yes.
kwamba tulizwa moyo hapa, farijiwa hapa.
of Abraham. That be cooled here, be peace here.
Alafu ghafla
And suddenly,
yule tajiri naye
Naye tajiri akiwa kwenye anasa, anacheza cheza, anafurahia maisha, ana moja ya baridi moja moto, na amezungukwa na wadada poa, akakata roho.
akafa. Akafa.
he died.
Yes. Akazikwa.
Akafanya nini jamani?
And he was buried.
Akazikwa.
Malaika walimchukua.
Did the angel took him?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Did the angels take him?
Yeah? Yeah?
Hapana.
Akafanya nini?
Akazikwa.
Akafa, akazikwa.
He died and they
Yes.
Hajaonyesha alipokelewa na nani, lakini mbele ndio utajua nani walimpeleka huko.
buried him. It didn't show who received him. But ahead you saw.
Hapa inaonyesha alizikwa, lakini nini kilitokea?
But what happened?
Basi kule kuzimu.
Hebu wote sema kule kuzimu.
In hell.
Huyo amechukuliwa kifuani mwa Ibrahim, huyo amepelekwa wapi?
This one was taken to the side of Abraham, and this one was taken to hell.
Kuzimu. Nani anapeleka kuzimu? Sio malaika.
Who took him to hell? Not angels.
Unadondoshwa tu,
You are just pulled down,
majitu yanakuchukua.
and the demons takes you.
Ndio wengi kwenye miji mingine, hata kule kwetu Mbeya,
Many in many cities, even in Mbeya.
mtu mwingine, watu wengine walikuwa wanakufa dakika 5, alafu anafufuka baada ya dakika 5.
Other people were dying 5 minutes. Then they arose after 5 minutes.
Hasa nipeni maji, nipeni maji.
Give me water. Give me water.
Unasema nini? Sasa huko huko huko.
What is they there, there, there?
Hawezi kueleza kinachoendelea.
Cannot explain what is going on.
Hataki kwenda, lakini pia hawezi kuzuia hiyo safari.
He doesn't want to go. But yet he cannot stop that journey.
Ndio.
Hello.
Amen.
Alipokufa akaenda wapi?
Kuzimu.
Haya, tuambie kilichotokea huko kuzimu.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake.
Akainua nini jamani? Zamani ilikuwa kuzimu na paradiso zinaonana.
Aliyainua macho yake.
Kuna shimo tu kubwa linawatenganisha.
Paradise and hell, it was just a valley that he separated.
Lakini ukiangalia unaona yule ni Yakobo, yule ni Yohana, na wao wakiangalia wanaona yule ni jambazi, alikuwa muuaji, yule alikuwa mchawi, mambo yamemkulia pabaya.
But if you look at them and say, that is John, that is Jacob. They say that is a robber, killer, that was a witch, and they are fell on the bad place.
Yule alimkataa Yesu.
That one rejected Jesus.
Wanaonana, walikuwa wanaonana nyakati zile.
They were seeing one another. They were seeing in those times.
Anasema akainua macho,
He said he lifted his eyes
Yes.
akafanya nini?
Alipokuwa katika mateso, kwenye
Alipokuwa kwenye nini jamani?
in
mateso.
Sio kwenye moto tu, mateso.
torment, not in fire, but in torment.
Kuzimu sio jehanamu.
In hell is not hell.
Ile joto na moto wa kuzimu ni joto la kusubiria jehanamu.
That fire of hell is the temperature of waiting to go to hell, so that you may prepare yourself for that.
Unapigwa na moto fulani ili ujiandae ile na jehanamu yenyewe. Paradiso unapigwa na maisha mazuri, ujiandae kuishi vizuri mbinguni.
Paradise, you are given good life. Be prepared to live a good life in heaven.
Endelea.
Alipokuwa katika mateso
Wakati maskini yuko wapi? Kwenye kifua cha nani?
cha Lazaro, cha Ibrahim.
Alafu cha Ibrahim. Alafu anafarijiwa.
Yes.
Maana anaambia kula maisha huku, sahau shida zako zote.
He was told, forget all about your
Ndio.
Sahau huko ulilambwa na mbwa.
problems. Forget that you are licked by a dog.
Lazaro anatamani kulia, hey!
Lazarus desired to cry.
Wale mbwa wa jamaa za achana na hayo, umeshavuka.
Those dogs, leave those dogs. You have already crossed.
Yuko kifuani mwa Ibrahim, mara ghafla analia, nikikumbuka mateso ya kule.
In the side of Abraham and he was crying. If I remember the torment of there,
Ibrahim sasa, ulikuwa mjinga mwenyewe.
Abraham says, you were a fool on your own.
Wewe uliyemwamini Yesu, lakini Yesu alikuwa na kila kitu, na ulikuwa hujui kukitoa kila kitu kwa Yesu ili uweze kufanikiwa.
You believed Jesus and Jesus had everything, but you did not know how to extract everything from Jesus so that you may prosper.
Hello.
Hello.
Malizia haraka.
Akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akamwona Ibrahim baba yake. Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akalia akasema,
Akalia akazungumza.
"E baba yangu Ibrahimu, Ibrahimu, nihurumie,
Baba yangu nani? Baba Ibrahim. Alikuwa anamfahamu Ibrahim. Nihurumie.
umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake
Mtume Lazaro huyo akachovye maji kwenye maji kidole chake,
auburudishe ulimi wangu."
hata tone moja ndondoshe huku chini, tone tu. Aona huyu tajiri bilionea anaomba tone la maji.
Look at this rich. He's just asking for the
Yes.
Watu wangejua haya, huwezi kuharibu maisha yako
tip of water. People would have known this. You will never destroy your
Ndio.
ya milele kwa maisha ya siku 70,
life of
Amen.
maisha ya miaka 70,
Yes.
life of 70 years or 100 years.
miaka 100, alafu kateseke maisha milele.
And then you suffer the whole of your life.
Anasema nidondoshe tone moja tu, nichangamshe ulimi wangu.
He said, just drop one drop so that I may cool my
Yes.
Soma.
tongue.
Auburudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ulimi wangu, kwa sababu nateswa mimi katika moto huu.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Ibrahimu akamwambia, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Ndio. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kuna shimo kubwa, watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Akasema, Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano,
Akasema, Baba, naomba mtume huyo Lazaro nyumbani kwa baba yangu. Tumezaliwa na ndugu wengi kama watano nimewaacha, awaambie wasiishi maisha niliyoishi, wasiye na wao wakaja mahali hapa pa mateso.
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali pa mateso. Yes. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ibrahimu akamwambia, wanao Musa na bulldozer Mwamposa, wawasikilize hao.
Ndio.
Enzi hizo ni Musa, sasa ni bulldozer na watumishi wengine.
Those times it was Moses, now it's bulldozer and others.
Yes.
Akasema wanaye Musa, wanao Musa
He said they have Moses.
Ndio.
They have Moses and prophets.
na manabii, na wasikilize hao.
Let them listen to them.
Ndio.
Haya ni mazungumzo
This conversation between the one who is in hell and the one who is in paradise.
kati ya aliye kuzimu na aliye paradiso. Huwezi kusema hamna kuzimu, huwezi kusema hamna paradiso.
You cannot say there is no hell, there is no paradise.
Haya ni mazungumzo ya watu wawili.
These are the discussion of two people.
Mmoja ni baba wa imani
One is the father of faith, Abraham.
Ibrahim.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Akasema, la baba, la baba Ibrahim, kama akienda mtu anayetoka kwa wafu watatubu.
Ibrahimu akamwambia, wasipowasikiliza
Ibrahim akamwambia, wasipowasikiliza
manabii na mtume bulldozer hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu.
bulldozer na watumishi wengine hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu.
Ndio.
Hawatashawishika.
They will never be convinced.
Wakikataa wamekataa.
If they refuse, they refuse.
Ndio. Ndio Kiswahili cha kisasa 31 anasema, naye Abrahamu akasema, kama hawawasikilizi Musa na manabii hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka kwa wafu.
Musa na manabii hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka kwa wafu. Ambia watu watatu, tengeneza maisha yako, andaa safari yako ipo.
Tell three people, prepare your life. Prepare your journey, is there.
Mwambie jako, safari yako haijakufa ipo, haijasahaulika ipo.
Your journey is not dead, it's there. It's not forgotten, it's there.
Pokea baraka,
Receive
Amen.
pokea kibali,
blessing. Receive favor.
Ndio.
pokea neema.
Receive grace.
Nawaza mimi kweli na nyama zangu hizi nitakufa.
Me with this body, I will die.
Utaondoka duniani, kuna siku utaenda.
Yes, you will die. In the world, there's the day that you live.
Ukijiangalia ulivyo mzuri,
If you look at yourself, how beautiful you are,
una umbo la 8.
you have a figure 8.
Ukijiangalia kwenye kioo kuna saa sifi leo wala kesho, lakini nataka ujue utaondoka.
When you look at your mirror, you say, I'm not dying tomorrow or today. But I want you to know that you will die.
Ndio.
Sisemi leo wala kesho, safari yako ipo.
I'm not saying today or tomorrow. Your journey is still there.
Mimi na hela zangu zote hizi, angalia mabilionea wa dunia waliondoka kuliko wewe.
Me with all my money. Look at the billionaires of the world. They departed more than you.
Tulikuwa na wababa na viongozi katika taifa hili, leo hawapo.
We have fathers and leaders in this nation.
Tulitamani wangekuwepo, lakini leo hawapo.
They are not there. We desired them to be there, but they are not there.
Wala huwezi kumuuliza Mungu kwa nini umechukua, kwa sababu Mungu hujawahi kupanga naye atawaleta lini.
You cannot even ask God, why did you take them? Because you have never planned with God where will he bring them, where he will bring them in the world.
Hujawahi kupanga naye atawaleta lini duniani. Walikuja kwa mpango wake, wameondoka kwa mpango wake.
They came with his plan and they left with his plan.
Huwezi kuuliza kwa nini umewachukua.
You cannot ask, why did you take them?
Kama sio Mungu kukubali waondoke, asingeruhusu waondoke.
If it's not God to accept them to leave, he would have never allowed them to leave.
Sawa sawa? Tunaelewana? Tengeneza maisha yako ya baadaye kuliko ya sasa.
Prepare your latter life more than your now life.
Kwa Yesu yote yanawezekana.